Sawa, najua unipendi lakini sio hivi sasa. Njia ninapita hapo kweli.
Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, chozi, chozi.
Mwepele. Mwepele. Unajua mimi nakupenda na siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Kama leo tu nikwambie ukweli wangu, nakupenda sana.
Unajua unachekesha. Hivi wewe nikwambie mara ngapi sikupendi? Alafu kitu ambacho hujui, wewe sio type yangu na type zangu za kuwa nao na sio wewe. Kwa siku nyingine kama utanisimamisha njiani kama hivi, uwe na point za kuniambia.
Lakini leo ni pointi.
Point gani za kipumbavu? Ukome kabisa.
Lakini Mwepele mimi nakupenda.
Kunyesha mvua ya masimango, kuchekwa au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika?
Shoga yangu. Nimekutana tena na Mwepele. Tena ameniambia anipendi, anitaki, hata hataki kuniona. Unajua kabisa mimi nampenda sana yule mkaka. Na hapa nashindwa cha kufanya, yani sioni cha kufanya, yani naona kazi zote yani zimeharibika kiufupi.
Mimi nimeshakwambia uachane kwa muda mrefu tu, lakini hutaki kunielewa.
Sawa. Lakini mimi nampenda, yani moyo umezama kwake.
Yaani wewe kila siku ni mtu wa kulia, kula huli, unamwaza yeye tu. Unamwaza wewe huko akwazi, ana mtu, ana na mtu wake. Hembadilika. Achana naye.
Hapana, mimi siwezi. Labda tu huko alipokuwa ametoka huko alikuwa na mawazo yake, labda atakaa sawa.
Aya.
Sawa, ulikuwa unaelekea huko?
Enda kuchota maji.
Ah, mimi ngoja nifike huko hivi mara moja.
Aya.
Mbona kaja kuniangalia tu, sikuelewi.
Kuna kaimbo kazi nataka nikuimbie.
Wimbo gani?
Au utanicheka? Baby, ni post. Kwani mimi si mali yako? Unamhofia nani? Ai wewe, mimi naona raha kama tunawakera.
Basi natosha.
Sasa unanikatiza.
Hapana.
Nimeimba vizuri.
Wewe umeimba vizuri.
Kweli.
Kweli.
Unajua ni mwanamke mzuri sana.
Ndiyo, nafahamu kama mimi mwanamke mzuri.
Na sidhani kama kutatokea mwanamke mwingine nimpende kama ninavyokupenda wewe.
Unasema kweli?
Kweli nakupenda.
Ni wanaume hamueleweki.
Ni wanaume wengine sio mimi.
Basi sawa.
Basi nichunge. Wow, nimependa.
Sikaondoka. Basi twende.
Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, chozi, chozi,
Oya, mimi naondoka nyumbani. Nimesubiria toka saa 1 kwa mpaka saa 6 hii.
Yaani wewe acha tu, yaani
Hapatikani.
Jamaa hapatikani.
Sasa tuweka hapa muda wote.
Hebu mpigie kwenye simu yako wewe.
Hapa.
Apokei.
Pigwa, ushapigwa, ushawaambiaga.
Shalom.
BAKWATA.
Samahani ndugu zangu.
Bila samahani.
Nimeona muda mrefu sana mmekaa hapa. Shida nini?
Yaani hapa ni muda sasa toka saa 12 hadi sasa hivi saa 7. Alikuwa ametuahidi kameramani anakuja lakini hajafika.
Rafiki yangu, unafeli wapi? Eh? Sasa hivi hatuna makameramani, tuna ma DOP.
Ma DOP?
Ndio. Wanapatikana Mbelele Brand Production.
Mbelele?
Brand Production.
Brand Production.
Ndio. Na wanafanya vitu vyao bomba. Wanatoa movie zao quality HD.
Wanapatikana wapi?
Ah. Katoto tu hapo.
Tunawapataje sasa?
Kwa namba ya simu hizi nikupatie. Wapigie.
Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, chozi, chozi.
Umefuata nini hapa?
Mwepele, naona siku ile nilikosea. Nimekuja kuomba msamaha. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Binadamu tumeumbiwa udhaifu. Najua ile siku nilikosea sana. Ila tu ukweli wangu kwamba nakupenda, nashindwa kujizuia.
Hivi wewe nikwambia mara ngapi ndio unielewe? Nimekwambia sikutaki na sikuhitaji. Naomba uondoke.
Lakini usiseme hivyo.
Ondoka. Toka basi.
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa au
Shogangu, leo nimeenda kwa kina Mwepele asubuhi. Lakini alichosema niko nimeenda tu kuomba msamaha, ila amekuja juu sana. Msamaha wangu hataki, kuniona hataki, hata kuongea na mimi pia hataki. Amenitimua. Sasa hapo nawaza, Sasa kama amekataa msamaha wangu, nitaongea naye vipi? Rafiki yangu mimi naomba unishauri. Yaani hapa nilipo nimeshindwa kabisa. Yaani sio ni mbele wala nyuma. Yaani kifupi tu niko gizani.
Mimi shoga yangu nishakwambia uachane naye, lakini hutaki hata kunielewa. Ila mimi na wazo,
Kazi gani?
twende kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu?
Si wewe unataka yani mwepelae wa kwako peke yako akakutengenezea mtaalamu mambo yakae sawa, au unaonaje?
Hilo nalo wazo.
Ndo twende tuje tupange siku twende.
Sawa.
Jerin! Njoo hapa nazungumza na wewe. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu
Umetoka muda gani hapa?
asubuhi.
Umefanya kazi gani humu ndani?
Hapana.
Sasa iwe mwanzo na mwisho. Nisi umenielewa?
Ndio kaka.
Mimi sasa hivi natoka, nenda pole. Ole wako nikute haupo.
Mwepele. Mwepele. Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Unajua kabisa fika na kupenda. Ndio unaamua kunifanyia vituko kama hivi.
Hivi unachonitafuta kwangu ni kipi? Nishakwambia sikupendi na sikuhitaji kwenye maisha yangu. Kuna pia kunifuatilia
Sawa, najua unipendi lakini sio hivi sasa. Njia ninapita hapo kweli.
wewe. Hebu toka basi hapa. Baby, achana huyo.
Niache. Hivyo ni mwanaume gani? Yaani kumbe siku zote unakaa unanichezea mimi, kumbe una mwanamke mwingine wa nje. Hivyo nataka nikufanyie nini ili ujue kama mimi nakupenda?
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa au mwenye.
Tupo. Karibu kiti.
Nisikize kwa umakini. Sijaja hapa kwa ajili ya kukaa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuonya. Sitaki kuendelea kunifuatia kwenye maisha yangu. Iwe mwanzo na mwisho. Na siku nikirudi hapa kwa ajili ya kukuonya, taondoka na kichwa chako. Pumbavu wewe.
Tulipewa kazi na mkuu ya kumua Mwepele. Mbona sikuelewi? Unambembeleza sana, kwa nini?
Ndiyo, nilipewa kazi. Lakini kuhusu kumbembeleza, lazima umbembeleze ili asije akanishtukia mapema. Na kama nikimwendea pupa, itakuwa ngumu kufanikisha kazi yetu.
Fanya kama alivyokuagiza mkuu.
Sawa, tutekeleza. Kwenye hichi kijiji kuna mgeni kaingia.
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana?